Ndio chairman Linda Mwananchi hapa Westlands. Mimi ningependa kuongea na wananchi wa Kenya kitu moja ama vitu mbili kuhusu my president Sifuna. Sifuna alikuwa kwa interview akaambia watu kuku ya Muluya haipandangi juu ya ghorofa. But hakuwa anamaanisha ati watu wasijengewe nyumba. Alikuwa anamaanisha watu wajengewe nyumba, lakini sana sana sisi tungependelea kwamba hizi nyumba zote zinajengwa kila kaunti zingejengwa tu hapa Nairobi. Sababu hata zile nyumba zilianzishwa na president wetu hapa Kibera hazijaisha. Na Kibera, salamu ya Kibera yote hata haijawahi karimika, haijaisha. Wakati sisi tunaona akikimbia kwa kaunti zingine anaenda kujenga huko manyumba, na hizo kaunti zingine hazihitaji nyumba. Mimi naweza ongelelea kaunti kama Vihiga, mahali nimezaliwa. Mahali nimezaliwa pale Gisambai Jivoji, hakuna mtu anataka nyumba ya kujengewa. Kila mtu ako na boma yake na anaweza ishi kwake. Kwa hivyo sisi tulikuwa tunaambia President Ruto, at least hizi nyumba, hizi mambo ya kujenga nyumba, angejenga hospitali mzuri, mashule mzuri na barabara mzuri, lakini mambo ya kujengea watu kama watu wa Vihiga unawajengea nyumba, hizo nyumba zisaidie watu wa Vihiga. Mahali kama Bungoma County, huwezi jenga nyumba Bungoma County unajengea watu. Hakuna salamu iko Bungoma County na hakuna salamu iko Vihiga. Kwa hivyo sisi tunaambia President Ruto, sisi tukichukua hii kiti tutajenga nyumba hizi nyumba tutajenga hapa Nairobi. Tujenge kama hapa Westlands tunafaa tujenge hizo nyumba hapa Kibagari. Kibagari kuna shamba kubwa sana ya government na ambapo inaweza jenga nyumba. Wale watu wengine wanaishi hapa nyumba hapa Kangemi waende pale Kibagari waishi kwa hizi nyumba za ghorofa huko juu. But kujengea watu wa nyumbani, watu wa ushago, unawajengea nyumba za ghorofa ati unapeleka huko ghorofa, hiyo haisaidii mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo mwananchi wa kawaida ile kitu anahitaji sana huko Western ni barabara, hospitali mzuri na nini na shule. Hizo shule zikijengwa itakuwa mzuri sana.
Ngoja, ngoja, ngoja nikuulize.
Uliza.
Mbona unasema Western hawataki ghorofa? Oh, ngoja, hawataki ghorofa kwa nini? Na mi nadhani ghorofa ni kama kufanya eneo fulani kukua na good infrastructure, because hawezi jenga affordable housing, lakini njia ya kwenda huko hatatengeneza. Nadhani atatengeneza hadi lami, ama unaona president hatafanya hiyo ya barabara?
Mimi naona kama hiyo ni waste. Sababu kama pale Vihiga ile hospitali ya Mbale angeenda ajenge hiyo ghorofa, kama alikuwa anataka kuonyesha watu anaweza jenga ghorofa, angeenda ajenge hospitali ya ghorofa. Hiyo hospitali ikuwe na kila kitu, mashine ya kupima kansa, ya kupima nini, ikuwa pale Mbale. Lakini sasa kwenda kujengea watu wa Mbale, unaenda kujengea watu wa Vihiga nyumba za kuishi ndani. Nani ataenda kuishi ndani? Kila mtu wa Western, kila mtu wa Vihiga County ako na kwake. Anaishi kwa boma yake. Atahama kwa boma yake aende aishi kwa nyumba ya ghorofa?
Hawezi.
Wewe mtangazaji, wewe utahama uende uishi kwa nyumba ya ghorofa na uko na boma yako?
Nikiwa na kwangu Siwezi toka kwangu because haipeanwi bure.
Utahama aje? Sasa Inalipwa. Kwa hivyo nani atawacha boma yake aende aishi kwa ghorofa? Nani ataenda kununua nyumba ati Vihiga County? Surely, swali tu ni kwamba hizo nyumba za Vihiga anajengea nani? Jo, kila mtu wa Vihiga ako na portion yake.
Na kwani akijenga, akianza hii ujenzi, hakuwa consult?
Hakuambia, hakuita hata wananchi waongee. Wananchi hawataki hizo nyumba. Ni nani?
Nani alipeana shamba? Because president anaishi Nairobi. Walijuaje kuna ploti hapo inaweza wekwa shamba? Inaweza wekwa nyumba.
Unajua hizi nyumba tukiangalia kiundani sana, kama mimi mwananchi wa kawaida, naona hizi nyumba ziko na ufisadi fulani.
Yes.
And that's why watu wengi wa Kenya wanapenda ufisadi. Sasa mtu akikuja kuambia mtu kama governor, si ulikumbuka hata huyo governor walisema alienda kufanya party akafanyia shilingi milioni 5. Kwa hivyo kama alisikia hii shamba iko hapa, ninaweza mpatia kitu kidogo, atawacha kumwambia jenga hapa. Na wanajengea nani? Mimi nataka tu wananchi wa Vihiga waniambie hizi nyumba tulikuwa tunataka sisi tunataka kwenda kuishi ndani. Ni nani? Na kila mtoto wote wa Vihiga County akizaliwa akienda shule anajuanga babaka anamwambianga, kijana wangu ukishasoma umalize upate kazi utakuja kujenga hapa. Unajua mtoto atawacha kujenga pale aende aishi kwa nyumba ya ghorofa. Kwa hivyo our president Sifuna akisema ati hatuhitaji hizi nyumba za ghorofa juu, kuku yetu haiwezi panda huko juu na ng'ombe haiwezi panda huko juu. That is true. Sisi tunataka hospitali ya maana. Hizo pesa zote wamepeleka kwa manyumba za Vihiga, wangeweka kwa hospitali wa Mbale. Hospitali Mbale watu wanaenda kwa
Hospitali nadhani wameshatengeneza.
wapi? Wapi? Wewe umewahi enda Vihiga uone hospitali imetengenezwa wapi? Na hiyo hospitali hata haitoshi watu wanalala kwa vitanda watu wawili. Mtu wa Vihiga saa hii, hata ningekuwa na simu saa hizi ameniambia kwa meeting, ningepiga simu hapa saa hii, muongee na mtu wa Mbale saa hii. Saa hii tunapiganga hii siasa saa hii, but ako meeting. Ningempigia simu tukiwa hapa na wewe, umuulize, nyinyi mnahitaji nyumba Mbale?
Ama mnahitaji nyumba in Vihiga County? Hatuhitaji nyumba in Vihiga County. Tunahitaji factory. Tunahitaji factory. Unajua usipojenga hizo nyumba, ukijenga factory. Unajua Mheshimiwa Rais anatuambia ati hizo nyumba zimepatia watu kazi. Kazi ya miaka ngapi? Tungejenga factory mtu angeandikwa hapa kazi, angeishi, angefanya kazi miaka ngapi? 60 years. Now hizo nyumba zitaisha lini? Zitaisha tu hivi karibuni. Huyo mtu atakuwa anafanya kazi hapa, ataenda kufanya kazi wapi kwingine?
Amefanya kazi, amepata pesa, anaweza
Pesa ya miezi 6 au miezi 3 zitaishi. Mimi nimeishi miaka ngapi katika hii Kenya? Nimewahi wacha kazi, bado tunaendelea na kazi. Sababu mtu anataka factory muandike kazi ila atafanya 60 years ama 65 hadi retire. Naenda aishi kwa boma yake. Surely.
Kwa hivyo mmekataa hii mambo ya nyumba.
Ah, mambo ya nyumba bwana.
Kwa hivyo hata hizo nyumba zitakaa hapo na mtakataa kuingia.
Sasa nani ataingia ndani? Nani atawacha boma yake aende aishi kwa nyumba ya ghorofa? Yes, nani atawacha nyumba yake aende? Na hiyo nyumba sio ya free, unalipa. Ni nyumba ya kulipia.
Yes.
Na haina title deed. Title deed unapewa. Unapewa title deed ukipewa hiyo nyumba.
Ah, sina habari venye huwa zina eh.
Haya, sasa hizi zilijengwa hapa Kibera. Umaitembea hapo Kibera ukaona watu wameingia ndani. Unajua sisi tulikuwa tunataka, unajua mimi hizi nyumba ni mzuri, lakini zinajengwa kwa njia nyingine ambapo haifurahishi mwananchi. But hizi nyumba kama zingejengwa vizuri, kama ile Lower Kibera, wangejenga pale Mashimoni kwanza, Lower kwanza. Wajenge hii ingine hivyo, wajenge hivyo, wajenge hivyo, zikienda juu, zikienda juu, ili wale watu wako Nairobi, wale wanalipa nyumba bei ghali, ndio waende kwa hizo nyumba bei rahisi. Lakini ukiniambia unaenda kujenga mahali kama Bungoma County, unaenda kujenga huko nyumba, it's a waste.
It is a waste.
Una waste pesa ya serikali. Hiyo ni sarakasi.
Hey, na ni kama si waliamua kwa watazijenga kwa kila county.
Yes.
So it's like kila county itakuwa.
So malize kaunti moja kwanza, watu waingie ndani, watu wafurahie hizo nyumba, watu raia wenyewe waone hizi nyumba ni mzuri kwa kaunti moja kwanza.
Aha.
Ninataka uniambie ni kaunti gani imemaliza hizo nyumba, watu wanameishia, watu wamehamia ndani.
By the way, nakumbuka niliona news mahali waliandika kwa kuna wenye waliitisha withdrawal ya pesa zao.
Sababu leo ni wasaidie. Sisi tunasema serikali yetu ikikuja iingie hapa, sisi serikali yetu na Sifuna kwanza tunatolea mwananchi mzigo ya kumkata pesa ya nyumba. Do you know that? Unajua hata hizi nyumba zijaanza na Ruto. Hata Kibaki alijenga nyumba high rise na hakukata mwananchi pesa. Kwa nini hii ya Ruto mwananchi anakatwa pesa? Anakatwa pesa ya nini?
Si maybe hizo zenye zilijengwa kitambo hazikuwa mingi na hazikuwa hii ghorofa, haikuwa modern sahi.
Modern ni nini? Kwani simiti ile inajenga modern na ile simiti inajenga sijui nini iko different?
Hey.
Si simiti ni ile ile, chuma ni ile ile.
Ehe. Yes.
Sasa different iko wapi? Kwa nini ukate mwananchi pesa ndio ujenge nyumba? Sisi Sifuna anakuja kujenga hizi nyumba bila kukata mwananchi pesa.
Eh.
Sifuna anakuja kujenga hizi nyumba bila kukata mwananchi pesa yoyote. Yeye atakuwa tu anajenga nyumba, anamaliza kujenga nyumba, watu wanaingia ndani, watu wanalipa nyumba vile tulikuwa tunalipa zile nyumba zilikuwa za municipal kitambo. Jo, unajua hizi nyumba hata kitambo zilikuwa.
Ehe.
Zile nyumba zilikuwa zinaitwa za municipal. Zile watu wa reli, watu wa reli walikuwa wanaishi ndani.
Yeah, hata nakumbuka watu wa reli. Yes.
Nyumba kama hizi ndio zingejengwa. Unajua hii story ya kuja kutuambia ati nyumba zinajengwa, ati nyumba zimeleta maendeleo. Hii ni sarakasi za siasa. Na hii ni sarakasi. Nani ameingia kwa hizo nyumba, ameishi ndani ya hiyo nyumba? Mwenye unajua anaishi kwa hiyo nyumba kabisa hapa Kibera. Twende, tusiende mbali, Kibera. And then twende county kama Vihiga, tuulize mtu wa Vihiga, wewe unataka kwenda kuishi hiyo nyumba? Atakuuliza naenda kuishi, anawacha boma yake aende. Sure, ni mtangazaji. Ni nani anaweza wacha boma yake aende aishi kwa nyumba ya kulipa?
Yes. Ah, hiyo nayo haiwezekani. Gharama ya kulipa nyumba ni gumu.
Ni gumu. Mtu ako na boma yake, amejenga rumu zake tatu ama nne na kajikoni pale nyuma, na anapanda sukuma yake pale, anapanda kuku yake inatembea hapo nje kama maua akiangalia. Utamwambia hama hapo uende kwa ghorofa? Hii shamba yake anawachia nani?
Hawezi.
Na utamwambia uza hii shamba uende ununue nyumba ya ghorofa? Surely. Hata kama ni wewe. Hamuoni hapa kama kuna ujanja mwingine watangazaji ambapo hamuoni kama kuna kitu ambapo haieleweki. Ah, ni kitu mzuri lakini haiweki kwa msingi ile unaona mwananchi anaweza iona. Kitu kingine, unajua president wetu, tukifanya kampeni ya president wetu alituambia atainua mama mboga na ainue bodaboda.
Eh,
Wewe mtangazaji, ni mama mboga gani umeiona ameinuliwa hii Kenya?
mi sijaona.
Ni bodaboda mgani umeiona ameinuliwa hii Kenya? Saa hizi Vile Sifuna amejitokeza anataka hii kitu, watu wanaenda wanasema, watu wanaanza kuongea hii na hii, mara hajafanya nini. Sasa mtu kama Senator hafai kufanya kazi. Senator ni kuangalia. Mr. Sifuna ama our president to come 2027 ameweka watu magavana on toes. Governor anajenga choo milango mbili na 500,000. Sasa Sifuna president ameshawaambia watu huyu mtu ameiba pesa kujenga choo. Badala watu wamfuate wamuulize hizi pesa za mwananchi ulichukua ukaenda kujengea choo 500,000 ulifanyia nini? Kuna governors wengi sana Sifuna ameweka on toes. Na raia wataki kuona. Unasikia mtu mwingine anakuambia Sifuna ameifanyia nini wa Kenya? Sifuna ameenda tu term moja Senate. Angewafanyia nini? Na ndio anawaambia wampatie hii kiti ya president ndio awafanyie kazi. Na sisi tuko hapo kwa advice Sifuna vibaya sana. Kazi ionekane, mwananchi apate pesa kwa mfuko. Sifuna hata hayo yaambia mwananchi uongo, anaambia mwananchi kitu ya maana na kitu ya ukweli, na ile kitu itafanyika. Sisi tutajenga hizi nyumba bila kukata wananchi pesa. Kwanza pesa tutatoa, ngoja pesa.
Mtatoa pesa wapi? Kama saa hii mtatoa pesa wapi?
Ngoja kwanza mtangazaji nikuambie kitu moja. Our president Sifuna amesema akishachaguliwa hivi, akiinua Biblia ile pesa State House anakata 3 quarters inarudi kwa wananchi. Anakata 3 quarters inarudi kwa wananchi.
Kwa wananchi.
Anatoa hii pesa ya wananchi wanakatwa ya levy, housing levy, anatoa, mwananchi anabaki na hiyo pesa.
Pesa.
Hiyo pesa inarudi kwa mfuko wa mwananchi. Hatujapata pesa. Allowances zingine tutakata ni za nini? Kuna watu wamewekwa kwa komiti karibu tatu, mtu mmoja anafanya nini huko? Tunakata, wewe fanya komiti moja, hii ingine wachana nayo, hizi zingine hata hazina maana na komiti. Sisi hatutakuwa tunaambia wananchi ati tunafanya uchunguzi. Sisi tunaangalia media imeripoti hii, nani alionekana pale, Wilson ulionekana pale, kuja kwa ofisi. Tunamalizana na wewe. Hiyo story inafanya nini?
Maisha.
Inaisha. Hakuna kusema tunachunguza, tunachunguza nini? Unachunguza kitu straightforward ya nini?
Mara koti imesimamisha.
Hii hatuko. Sisi tunadili na vitu saa hiyo hiyo, tunamalizana nazo. Saa hizi sisi tukishakata hii kitu, sisi tunaambia wananchi wa Kenya watupatie hii, wapatie Sifuna hii kura.
Yeah.
Kuanzia nursery mpaka university ni free of charge.
Lakini kila mwanasiasa huwa wanasema
Sio sisi hatusemangi uongo. Na ukituangalia sisi tunaishi maisha simple. Hata angalia maisha ya president wetu Sifuna. Ni maisha simple, ni nini, hata hana haraka.
ile nyumba ile nyumba tuliona pale,
Hata hana maneno, hata hataki kujua. Kwani ukilala usingizi toki? Kama mtu analala kwa gari na kuna kucha anaenda shughuli zake, itakuwa ni ile nyumba.
lakini ile nyumba na senator haifai.
Hatuhitaji nyumba. Tunahitaji mawaidha, akili ile mtu ako nayo.
Yaani mmekataa affordable housing.
Unajua, no, the problem is hawa wabunge unaona wanaongea.
Yeah.
Unajua hiyo CDF inafikianga wananchi wote. Unaweza count pesa ya CDF vile vile mbunge anagawa. Haya, kuna mtu alisema ati Sifuna ameenda Bungoma hakuwa na wabunge. Wale wabunge wako kwa bunge saa hii sio wa Sifuna. Wale wabunge saa hii ni wa Ruto, sio wa Sifuna. Sifuna anahitaji wale wabunge wako kwa bunge saa hii. Akisimama kiti na watu wake ndiye atapata watu wake. Kwa saa hii Sifuna hana wabunge. Wale watu wa bunge, chama tuko nayo, usijali na chama.
Hana wabunge na bado hamna chama hata.
Hata mtu anaweza simama independent na ashinde kiti. Kuna kijana alifanya kampeni hapa na baiskeli kwa wamama. Hata Salasya. Salasya alikuwa analima na wamama kwa shamba. Na wamama ndio walikuwa walimchagua.
Kweli tuliona.
Alikuwa anaenda kupoma manyumba za watu huko na wamama. Hawakuenda hivyo. Kwa hivyo anybody akikuja kutaka kiti anakujanga kutaka kiti na interest fulani. Usijudge Sifuna na nyumba. Kwani hiyo nyumba Sifuna anaishi analala ndani mara ngapi?
Hatutaki kuongea hiyo. Nataka tuongee tu kwa affordable housing.
Anaishi. Ndio sasa ngoja, anaishi kwa hiyo nyumba mara ngapi? Sifuna labda anaweza enda nyumbani labda on Thursday. Ikifika Monday anafaa urudi kwa Senate, amerudi kwa, amekuja hapa kufanyia watu wa Nairobi kazi.
Kufanyia watu wa Nairobi kazi.
Huko anakaa kufanya nini? Usiwahi judge mtu na nyumba bana. Sisi tunataka akili ile ako nayo ya kuinua mwananchi wa kawaida.
Wa kawaida.
Kuje
Sio kuishi maisha ya kifahari lakini anaacha
haijalishi. Maisha yote tu ni maisha. Sababu wewe ukisema unataka kuishi maisha ya kifahari ndio kuwe president, ule mwananchi wa kawaida atajifunza nini kwako? Mentor mtu bana, ambia mtu sisi. Mimi nakumbukanga tukiishi huko nyumbani, tulikuwa tunaishi kwa nyumba ya nyasi. Sijui kama wewe mtangazaji umewahi ile nyasi inakatwangwa kwa msitu, ile inameanga kwa maji.
ndio.
Hiyo ndio tulikuwa tunapoma nayo, tunatengeneza nayo nyumba. Na tunapoma na samadi ya ng'ombe chini. But ile nyumba imesimentiwa, imewekwa cement, imewekwa tile. Sasa unataka nini ingine?
Maisha ni simple hivyo.
Maisha ni simple. Maisha katika hii Kenya, maisha ni simple. Na maisha ile mzuri ni maisha simple. President wa Kagame, Kagame anaitwa Kagame ama anaitwa nani? President wapi wa Rwanda ni wa wapi? Ule president anaishi maisha gani? Simple. Simple.
Na yeye ndio ako na the cleanest city.
Yes. Haya. Enda kama America. Wakati our President Ruto walienda America huko, sijui walikuwa wanaenda matanga ya nani. Walienda na gari zao zile wanakimbianga nazo hapa Kenya. Si walipanda kwa basi. Hawakufika.
Mpaka wakakaa kwa bench.
Hawakufika.
Walifika.
Kwa hivyo Sifuna akichukua hii kiti, wananchi wa Kenya mko safe. Na mtaona maendeleo ingine, hata mtakuwa mkishindwa, kwani ni nini inaendelea? Jo, watu watashangaa. Jo, tumesema shule kutoka nursery mpaka secondary ni bure. Bure. University unaenda tu, wewe unavalisha tu mtoto kiatu, wewe unaenda shule. Story imeisha.
Bure.
Bure.
Hey.
Jo, pesa ni mingi. Wewe hii pesa kama mtoto anapewa 90 bob ama 100 bob na pesa inaenda State House ni bilioni ya pesa, inaenda kufanya kazi gani? State House inabadilishwa mabati every day ama inapakwa rangi every day for what?